There is this rumors that opposition is no longer united. Why am I saying so? When Jubilee Party was rebranded and again Fred Matiang'i being elected, or rather being appointed as the deputy party leader, some of the opposition thought that now if Matiang'i has moved with Uhuru Kenyatta, that's a clear indication that now opposition is no longer united. Matiang'i cleared the air that we all have now to ignore the government bloggers. They are united like never before. Just listen to Matiang'i.
Tutashirikiana sisi wote. Haya maneno mnasikia, usisikie hii porojo ya watu wa serikali tu, watu wa upinzani watakuja ku. Hayo ni maombi yao ambayo mimi na hakika Mungu hata yajibu. Eti sisi tusambaratike, hatuwezi. Tutaendelea kuzungumza pamoja, tunafanya kazi sisi wote pamoja, tunazungumza na wale ndugu zangu wengine, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mama Martha Karua, ndugu yangu Eugene Wamalwa, ndugu yangu George Natembeya na wale wengine wengi viongozi wa vyama ambao wako huko, akina Peter Munya wa PNU. Tutazungumza sisi wote pamoja, sababu Kenya ni moja na tunajua sisi, nyinyi wananchi mnataka tukae pamoja. Ama kuna mtu anataka tusambaratike hapa? Hapana, mnataka tukae pamoja na tutakaa pamoja. Na hayo maombi yao hayo ya kusema ili tusambaratike, that is their hope, lakini sisi tunasema washindwe. Tutakaa pamoja na tutaendelea kukaa pamoja kwa hiyo barabara. Mjadala tuko nao polepole, tutazungumza na wao viongozi wengine wako na uzoefu wa siasa hata kuliko mimi. Tunawasikiza na tunashauriana polepole. Mungu atatuwezesha tusiharibu nchi hii because this is our only home on earth. Na tutahakikisha kwamba safari hii tutaenda moja kwa moja mpaka mwisho, tusaidie nchi yetu, tubadilishe maisha ya watu wetu. Slogan yetu na mpango wetu mwaka huu wa 2026 ni kwamba sisi we want to restore Kenya to the path of progress. Hiyo ndio focus yetu. We want to restore Kenya to the path of progress. Restore Kenya, we return Linda Mama. We return free education the way it was, basic education. We return a secure country that is predictable. Si haya mambo unaona hapa eti watu wanapewa vitambulisho foreigners who are not Kenyans. Si mnajua hiyo maneno? Eti kwa sababu watu fulani wanataka kutafuta namba za kura, kwanza kudanganya watu eti unajua grupu fulani nayo imezaa zaidi, imefikia kama zile namba za mlima. Ushetani kama huo na ushenzi kama huo, Mungu hatakubali. Sisi tukae imara, tuchunge nchi yetu, na hakika Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutaenda na tutasimama imara kwa haya maneno.
And in case you are watching this channel for the first time, kindly please click that subscribe button, then allow the notification buttons to be on. Whenever we are producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. And Matiang'i went ahead. And for him, Matiang'i is selling the message of hope, that we should not lose hope in our country. And now it is clear that when William Samoei Ruto gives you money, take that money. But when 2027 ikifika, try to reason, try to look at yourself. Whom am I going to choose as the next president? If this is how the economic has been, if this is how the suffering has been, what if I made the same mistake twice? That will be so bad that any person could have expected. And Matiang'i urged people to do whatever they do, but at least for the first time to try to use their brains when they will be voting in for their next president. Just check.
Mimi nakubaliana na moderator vile alisema, God is intentional. Labda hata tunapitia hizi changamoto zote wakati huu ili tusome na tuelewe hakika kwamba tukiingia kwa voting booth, that is very important. The decision you make when you are there is very important. It will determine whether your child goes to school or does not go to school. So ufikirie hata ukiletewa pesa, sababu unajua watu kama wamepora, watu wako kwa wash wash, watu wako kwa wizi. Pesa lazima wawe na pesa ama namna gani? Lazima wawe na pesa zenu.
Tuchukue zote, tusipige kelele, tuende polepole. Ni kweli vile Secretary General wetu amesema, nimetoka Mombasa leo asubuhi, nilikuwa Kwale, nilikuwa Mombasa, nimeongea na watu wa Kilifi, nakuta viongozi wengi grassroots leaders. Shida ni hii hii. I was in Kwale in a meeting where a lady stood up and she spoke and almost drove all of us to tears kuhusu hii maneno ya SHA. Katuambia, unajua kuna mradi ule uliletwa na serikali yenu ya Jubilee, ulikuwa unaitwa Linda Mama, ulikuwa unatusaidia. Mimi nawahakikishia, if you trust me, mkinipea hiyo maneno, nitarudisha Linda Mama and we will clean up this madness that you are seeing hawa wametuletea katika sekta ya elimu. Then we manage our country properly so that people know what needs to be done and so on. Kwa sababu we have the capacity, we have the resources, and we have people who love their country who want some work to be done. Na tutashirikiana sisi wote.
I think Matiang'i now is doing something good. Matiang'i says that they are together. And from all indications, let this opposition remain together. We only praying for this year. Isifike like what happened during the last campaign. Yani imebaki miezi 3, but those people that were in Kenya moja, those Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, alikuwa nani Weta, they were in Kenya moja. They all dismantle and go to form Kenya Kwanza. Isikuwe hivyo that they are here in opposition, ajiita loyal opposition, and when remaining with 2 months to election, rather 3 months to election, this loyal opposition, they all break and become unloyal opposition, and some move to support William Samoei Ruto. It will be too embarrassing for them, and it will be too bad for them. We hope that not that history repeat itself. And with that, guys, again, what is your thought? Drop it in the comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, peace and love. That, guys, follow long political analysis on this channel. And if you are watching us in any other social media platform, kindly please take a minute or two, go to YouTube, search for Mkuu Politics, then subscribe to that channel. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.